Anakwenda nguvu ya Muda Kumai, kamata vizuri kabisa pale. Linda mlango Mzee wa Sola Jafet Gobeka kwa gula kila kulia, anathibitisha ngoma ile. Felix tena
Kocha, kocha, kocha.
Kwa jina naitwa Idi Juma maarufu Antosi. Mchezo huu ulikuwa mgumu kidogo, lakini tumepambana, tumeibuka na ushindi.
Ushindi huu sio kwamba labda mmebebwa mpaka kufikia hatua wenyewe mnashangilia ushindi huu au ni fair tu imetumika?
Nafikiri ushindi ulikuwa wetu, tulistahili kushinda kwa sababu tumeposesi sana, tumekosa sana, lakini siku ya mwisho sisi tumeonekana sisi ni washindi. Hatujabebwa na mtu. Tumewazidi kila uwezo, kila nyanda sisi tumewatawala.
Nimesikia kwamba wanasema kwa sababu jana kuna ligi itakiwa icheze, kuna timu itakiwa zicheze, lakini hazikucheza, kwamba ushindi ulikuwa umeshaandaliwa. Hili unalizungumziaje kuhusiana na washabiki wanavyozungumza kwamba kuna watu wako wameshapangwa?
Amna ligi, mashabiki ni hivyo, lazima waongelee timu yao, lakini hamna matokeo yaliyopangwa. Walikuwa wazembe tu, wamepata nafasi wameshindwa kuitumia. Tumepata nafasi hii tumeitumia. Hakuna mtu anayopangwa kwenye maandalizi, hamna.
Sawa, wito wako ni upi kwa mashabiki, marefa, wachezeshaji na watu wengine wote? Wito wako ni upi?
Cha kwanza naomba mashabiki wa Kasulu wajitokeze sana. Bado mji huu upo nyuma sana kisoka. Upande wa marefari kidogo wapo vizuri, lakini wana makosa kidogo kidogo tu.
Aha. Okay, asante.
Kwa majina naitwa Isa Mnibo Rajabu, nachezea Kasulu Sports Academy.
Nimeona umeshinda, umekuwa mfungaji bora na umeshinda. Ushindi huo unauzungumzia vipi?
I say kwa upande wangu mimi ushindi ni mzuri kwa sababu aina ya mechi na aina ya ligi tunaicheza kulingana na watu waliokuwepo, nimekuwa mfungaji bora. I say jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu kwa hii ligi ilikuwa ina watu. Yani ni swala la kumshukuru Mungu.
Wito wako ni upi kwa watu ambao wenye vipaji vya kucheza mpira kama wewe?
Wajitokeze wafanye mazoezi.
Sawa.
Ndio swala la msingi.
Kuna mambo gani ambayo yamefanyika kwenye ligi hii kupelekea kwa sababu jana nimesikia wanasema kuna watu walikuwa wameandaliwa kwamba washinde ligi hii. Ni kweli kuna namna imefanyika kwamba hawa jamaa mpaka kupelekea wameshinda leo?
Hiyo siwezi kuzungumzia sana, japo kwenye mechi zetu ilitokea. Yani kwa kifupi, upande wa waamuzi ni aina ya waamuzi ambao wana vilabu vyao, yani ni waamuzi ambao wana mapenzi. Kwa hiyo ni kitu ambacho hata ningekishauri kwa ligi zinazokuja au bonanza zote zinazoendelea kwa hapa Kasulu mjini, waamuzi wasiwe wa hapa hapa, kwa sababu asilimia waamuzi tulionao hapa mjini ni waamuzi waliotoka kwenye vilabu, hususa kuna makocha ambao wamestaafu mpira na baadhi ya wachezaji ndio wamechukua kozi ya urefari.
Pia unazungumzia vipi ushindi huu?
Ya cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyonijalia kupambana na mashindano haya yakaisha salama. Ilikuwa ni safari ndefu, tumeanza tukiwa wengi lakini tumefika tamati tukiwa wachache. Ndivyo maisha binadamu yalivyo. Mimi nachomshukuru Mungu ni kwa vile tumepambana na tumemaliza salama. Kwa wale waliopata ushindi ninawatakia kila la heri.
Wito wako ni upi kwa mashabiki, wachezeshaji na marefa kwa ujumla?
Okay, haijaishia hapa. Mimi lengo langu ni kusogeza michezo mbele. Mpaka sasa hivi nataka kwenda kuanzisha wilaya Buhigwe. Mtu yoyote ambaye anaweza kuleta kilabu yake kushiriki, naenda kuandaa ligi ya milioni 3 Buhigwe, wilaya Buhigwe. Na wakaribisheni tuendeleze mkoa wetu wa Kigoma na pia na Tanzania nzima. Vijana, huu ni wito ambao unajitokeza, hizi ni fursa zinazojitokeza, watu wajitokeze kuja kusukuma gurudumu ya mchezo.
Wewe ndio ulianzisha ligi hii, vipi umepata kipato cha kutosha?
Lengo langu sio kipato, lengo langu ni mashindano. Mashindano yamechezwa na watu wameburudika vya kutosha. Nafikiri kwa ligi iliyojitokeza Kasulu haijawahi kutokea. Nafikiri na wao watakuwa shuhuda kwa kitu kilichotokea Kasulu na mkoa mzima wa Kigoma.
Wewe kupata chochote?
Namshukuru Mungu kwa vile nimetoka nikiwa salama.
Kule kwake Bencha, bado ngoma iko hewani. Tandaza pale katikati sasa kwake Jele. Anampa kampa tena Ridisoni, weka kule haraka haraka kule. Weka pale pembeni. Anakata ya kwanza ile tena Bryson. Jamani, weka ndefu kule. Lile mlango Yama anamwambia asante. Tayari sasa kwa kule kila kulia bila kuchelewesha kule, weka kule. Anakata umeme vizuri kabisa kule tena. Analali kazi kweli kweli. Shukrani Abbas, bado tena pale katikati. Jaribu kwenda kule tena, anaiweka vizuri kabisa kule. Bado kule Manzi anaambiwa ni Paulo aliweza kumshika pale. Anaambiwa alimshika pale Ibrahimu Tungu. Tayari sasa bado weka kule Sadiki tena kwake Doto. Doto ana mali, anajaribu kuzunguka pale katikati, wanaziba njia kule. Amemlaza Pati Joey kwake Siaya Morisi. Morisi anaiweka ndefu kule. Tena babatizo mali ile kwake Bryson. Bado anajaribu kwenda kule kwake Jele tena sasa na mali ile anajaribu kuitambuka kule. Acha tuone spidi mbio sasa, ngoma ndefu ile. Amekuwa ni goki. Chambia weka hapa. Alikuwa ni nguvu ya Mamba Kumai. Wanakata pale tena. Rejesha haraka haraka kule sasa, anajaribu kuangalia. Felix tena Rajabu. Weka chini chini kule. Bado na mali, watu wanabeba transformer ile Jele tena bado anafurukuta kule. Ingiza kule kwake Idi Msa. Idi Msa tena Maulisi, weka pale katikati kule. Ambiwa nini Paulo? Akinyosha kule refa. Anathibitisha anaambiwa ni Paulo. Weka ngoma hapa.